Yes, waligani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure Mbazi Mtima. Talk Time tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo nitakuwa pamoja na Abdoul Mugalu, kumradhi. Anaitwa ni Abdoul Mugalu ambaye atakuwa mchambuzi wetu kwa siku ya leo. Karibu sana Abdul.
Asante sana, nashukuru. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwasili hapa kwenye, yani katika usalama katika kipindi hichi.
Kama kawaida mnafahamu kuwa Talk Time tunaweka mada mezani na mchambuzi wa leo ni Abdoul Mugalu. Mugalu ndio mchambuzi wa leo. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mada ya leo, wapenzi watazamaji wa Isanamu TV, ni kwa nini asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi nje ya bara la Afrika huoa wanawake wa Afrika. Hiyo ndio itakuwa ni mada ya leo, na mchambuzi wetu ni Abdul. Abdul makazi yake anaishi nchini Canada na yupo hapa likizo, na tunafahamu ya kwamba amekuja kuoa na tayari ana mke, right?
Ndio,
Yeah, nadhani atachambua zaidi kuhusiana na mada hiyo, lakini ningependa kwanza tuingie pande zote, umeona bana, pande zote katika mada hii kwa sababu ni mada pana. Yes. Swali la kwanza tu ni upande wa kumchumbia mwanamke wa nje na mwanamke wa hapa barani Afrika, utofauti ukoje, uko wapi?
bila shaka kabla ya yote naanza kwanza kujitambulisha. Mimi naitwa Abdoul Mugalu, alafu isitoshe pia niko mzaliwa wa hapa hapa BJ Bujumbura, na nina muda kama wa miaka 10 hivi naishi Canada. Nipo katika jimbo la Ontario, yani province ya Ontario, na nikiwa pia jirani ya Detroit Marekani. Niko katika mji unaitwa Windsor, yani Windsor ni mji ambao uko kusini magharibi mwa mkoa wa Ontario na nipo kwenye masaa 4 na mji wa Toronto. Kurudi, yani ikibidi kurudi kunako mada yetu ya leo, kwa nini watu ambao wanaishi kwenye, yani katika diaspora, yani katika nchi za nje, kwa nini wanakuja kuoa wanawake wa huku Afrika? Kwanza kabla sijasahau, Canada ni nchi ambayo iko multicultural, yani ni nchi ambayo iko na watu wako wenye mila na tamaduni mbalimbali.
Wenye mila tofauti tofauti mbalimbali, okay.
Sasa sio kama huku, kwa sababu kule kulingana na mila unakuta watu wakitaka kuoana wanatafutana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kile kitu ambacho sasa kinatuletea changamoto ni kwa sababu watu wengi wa kutoka barani Afrika wako na kasoro fulani ya kuweza kuiga mila za wazungu, wanasahau mila yao. Sasa Canada inasema hivi: karibu kwangu, karibu kwangu, uheshimu sheria zangu, lakini ubaki na mila zako. Kwa kuwa ukifanya nini, ukifata mila za Canada utasahau mila za kwenu, na ukishapoteza mila na tamaduni za kwenu tayari unafanya nini? Unapotea. Umeshaona?
Kweli.
Sasa kuna kile kitu cha kuweza kuchanganya mambo, unakuta unasahau mila ya kwenu, unafata mila ya wazungu. Wazungu na sisi ni tofauti, na nikisema sisi ni sisi wa Afrika, lakini kumbukeni ya kwamba kuna weusi ambao wanaishi Canada, wa ambao wanaishi Marekani. Wale watu weusi ni generation ambazo ziliopo, lakini zilitoka kwa wale mababu na mababuza ambao walienda kuuzwa kule
Yani katika kipindi cha ukoloni.
Marekani kipindi cha ukoloni, esclavage, wakati wa esclavage.
Kipindi kile walikuwa wanachukua weusi wanawabeba kunako mashamba ya miwa na pamba. Unasikia?
Kweli.
Sasa wale nao pia waliacha vizazi na vile vizazi vikaendelea, ambao tena katika hivyo vizazi vyao wakazana wazungu. Utaweza kumwona mtu ni mweusi, lakini mila yako wewe uliotoka Afrika na yeye tofauti.
Yes, hapo hapo kaka Abdul, tupe mila za kizungu zikoje? Pengine watu ambao hawajawahi kufika kule wazitambue, watambue ni mila zipi.
Naam, hizo mila za wazungu ambazo ziko tofauti na sisi. Mathalan, mfano kulingana na malezi. Hapa kwetu Afrika mtoto akikosea, kama ikiwa mzazi anaona kama huu mtoto tayari ameshafanya nini, ameshalenga mipaka, yaani kusudi mtoto aelewe na kile kitu asirudi tena kukifanya kama ni kibaya, basi mzazi huwa anachukua kafimbo au sijui anamsina vinyungutu, umeshaona. Sasa kule mtoto haguswi,
Mtoto aguswi.
mtoto haguswi kwa sababu mtoto anahesabiliwa kwamba ni mali, ni kitega uchumi, ni future ya serikali. Kwa sababu serikali inafanya nini? Serikali inamhesabu kama atakuwa mfanyakazi wa kesho wa miaka ijayo.
Yaani hapaswi kupigwa,
Hapashwi kupigwa mtoto, hapashwi kuguswa, hapashwi kukaripiwa, kwa sababu akikaripiwa serikali inahesabu kwamba wewe au polisi inahesabu kwamba wewe umemtisha, kwa sababu wewe unataka kufanya nini?
kukaripiwa.
Kuhatarisha attention yake. Unataka kufanya nini? Unataka kumharibu psychologically. Umeshaona? Wanakwambia mtoto sio wa kufanya nini? Mtoto sio wa kufokewa, mtoto sio wa kupigwa, mtoto ni yani wanachukuliwa kama yai.
Yes.
Na serikali inawekeza kwa yule mtoto, inawekeza kwa njia ipi? Kila tarehe 20 za kila mwezi serikali inatuma nini? Inatuma sheki, inatuma sheki ya mtoto kwa wazazi, pesa
Yaani pesa. Yaani mtoto analipwa kila mwisho wa mwezi tarehe 20.
analipwa kila mwisho wa mwezi, kila tarehe 20. Huyo sasa ni mwenyewe bado mdogo. Mtoto akishakuwa mkubwa miaka 18, umeshaona, mtoto kuna sheria walimwekea ya yeye kufanya nini? Kutoka kwa wazazi aende akakae kivyake, yaani ajitegemee.
Na kule bado ataendelea kulipwa au?
Anaendelea kulipwa ikiwa bado hajawa na kazi. Umenielewa? Ikiwa hajawa na kazi, serikali inamlipia nyumba, serikali inamlipia pesa ya kula, yani ration. Umeshanisikia? Serikali inamlipia internet. Yani mtoto atatoa pesa katika hizo pesa ambazo serikali imefanya nini, imemwekea kwenye akaunti.
Yaani hapo ni marufuku hata kupigwa kwa mtoto, kukaripiwa.
Mtoto haguswi.
Yeah, kingine nacho?
Kingine kuhusu mila, zipo sheria ambazo waliweka tuseme, kuhusu kwanza mila, mtoto au mtu yeyote wakati yuko anazungumza, inafaa anazungumza, mnatizamana naye hivi face to face. Hiyo ni katika mila za wazungu, sababu tukizungumza mimi natizama chini, wakati wewe uko unanihoji, inaonekana majibu yote niko nakwambia niko nakudanganya. Lakini tukizungumza face to face, yani uso kwa uso, hakuna kukapua, hakuna kutizama pembeni, bimaana niko serious, yote ninayozungumza ni ukweli.
Face to face. Ndio. Hata ukiwa na ile unataka kumdanganya mtu lakini ukamwangalia machoni utasema kama unachukulia kama vile uko serious.
Lakini macho, yani unamtizama usoni, ndo mila ya kule, na hicho wanakifunza watoto toka wangali wadogo.
Wadogo.
Kitu kingine wanafunza watoto kusipozungumza na mtu yeyote yule ambaye wasiomfahamu. Umeshanisikia? Mtoto anakuwa nyumbani kwao wanamwambia do not talk to a stranger, na usiwe naye confiance, sababu iliwahi kufikia kipindi walikuwa wanachukua watoto, umeshaona, wanawachukua sijui ndio sasa nikatumia Kiswahili gani hii, wanasema kunyuruza, wanawateka nyara katika Kiswahili sahihi.
Yeah, wana
Sawa, walikuwa wakichukua watoto wanawateka nyara. Kitu kingine ambacho nilikigundua wakati nilikuwepo shule, tulikuwa na kosi ilikuwa inaitwa Culture and Diversity, yani utamaduni na ile, yani naweza kusema mchanganyiko wa makabila. Umeshanisikia, kwa kuwa watu wote wako na nini na mila zao. Sawa. Sasa katika kile kipindi, katika ya nani, katika hiyo course, kipindi hicho nilikuwa nasoma kwenye college inaitwa Saint Clair. Ni college ambayo ipo maarufu kule Ontario. Sasa walikuwa, yani tulikuwa tuko darasani, alafu wanafanya nini? Wanafanya projection kwenye ukuta. Watoto, palikuwa mtu mkubwa kama baba, alafu anamuuliza mtoto wake kila kukija picha, nishaona sijui ya mtoto wa Kichina, anamuuliza huu mtoto unampenda? Anatizama, Kunakuja mtoto wa Kijerumani, huyu mtoto unampenda? Eh, nampenda sana. Kwa nini unampenda? Anatoa maelezo yake. Ilivyokuja sasa picha ya mtoto wa Kiafrika mweusi, yule mtoto babake akamuuliza unampenda vipi huyu mtoto naye unampenda? Yule mtoto akajibu kwamba hapana. Ndo baba akamuuliza yule mtoto, kwa nini hii picha, hii video ya huyu mtoto wa Kiafrika mweusi haumpendi? Yule mtoto wa kizungu akajibu hivi, because she is ugly. Ugly yani bimaana
Yaani ana muonekano mbaya.
mbaya.
Kweli.
Umeshaona? Sasa ikaonekana kwamba yule mtoto hata kama amejibu vile, iko nafasi kwenye alifanya nini, alivitoa.
Alivitoa. Sawa sawa.
Umeshaona? Sasa tukitizama kwa jinsi sisi tunavyoishi kule, umeshaona, utakuta Waafrika wanapendana wao kwa wao, Wazungu wanapendana wao kwa wao, Wachina wanapendana wao kwa wao, Wahindi wao kwa wao.
Wao kwa wao. Hapo hapo. Hapo hapo. Sasa kwa nini ni nadra sana, yaani mara chache sana kumkuta mwanamke ambaye anaishi Canada au zingine nchi kuolewa na mwanaume wa kule? Mara chache sana.
Inakuwa ni nadra sana kwa sababu upo ubaguzi wa rangi, lakini Canada hawavionyeshi sana. Umeshaona, wanajaribu kuonyesha kama havipo, lakini vipo ukivichunguza. Alafu kitu kingine, baada ya mtoto kukua kwenye level ya juu kunako, yani tukitizama thamani, mtoto ndo anakuja wa kwanza, wa pili anakuja mwanamke, anakuja mwanamke na yeye kule wanamthamini sana, na hata ukitaka kukipata kitu uko na mke wako, mtume yeye aende azungumze kule serikalini, ndio atasikilizwa zaidi. Mfano tuseme nyumba ya government, kwa sababu unapofika kule unapasha tena kwenda kufanya nini? Kufanya yani maombi kule wanaita application, na ndio demand, anaenda kufanya maombi, yeye ndio atasikilizwa sana kuliko mimi mwanaume.
Mwanaume, yeah. Yaani mwanamke anapewa thamani kubwa kuliko, yeah.
Sure. Anapewa thamani kubwa kuliko mwanaume.
Kwa sababu kule wanakwambia eti women are first.
Lady first. Hata huku tunaisikia.
Wanasema eti ladies first, lakini hicho ni kinyume na sisi hapa Afrika, kwa sababu hapa Afrika wanaume ndio wanajidai.
Ndio
Unasikia, wanaume wanajidai, unakuta hususan kama kuvaa kimavazi, wanataka kuzunguka nani, kuvaa kama wazungu.
wazungu.
Katika kusema hata Kiingereza wanataka kuiga wazungu. Umeshanisikia? Katika zingine tabia tu nyingi nyingi wanataka kuiga wazungu, na ndio maana tizameni hata mfano hata hapa kwetu wale ambao wanakuwa wanatizama sana runinga, wanatizama ma TV aina mbalimbali kutoka nje, utakuta hawezi akazungumza dakika 2 hajazunza kichwa na kufanya nywele hivi, mshaona? Na nywele zenyewe unazikuta ni nywele za bandia, sio zile zenye aliumbiwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Anaweka sijui mameshe, sijui anaweka sijui maplante, kama ni vitu gani, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa unakuta mwanamke anakuwa mwepesi kupoteza mila yake kuliko mwanaume, na ndio maana kule tena pia wako katika ule mfumo, umeshanisikia, ule mfumo wa yani, katika Kifaransa ndio wanasema matriarcat, systeme matriarcat. Wanafundishwa kwa sababu tunapofika kule kuna kitu kinaitwa integration, wanatufunza namna ya kuishi sehemu kule kulingana na mila za wazungu pale nini.
Ya kuishi sehemu yeah.
Sasa unakuta katika mafunzo unakuta wanawake wanawafunza yani wanawatia vichwani kwa kuwa kwamba hivi mmefika hapa, mtoto ni wa mama, sio wa baba. Wanakwambia mtoto ni wa mama, na ndio maana zile pesa ambazo zinakuja ajili ya malezi ya watoto
Zile pesa ambazo wanachukua kila tarehe 20 mama ndo zina
kila tarehe 20 zinakuja kujina la mama.
wewe husiki au
Sasa mama anafika anajitia kichwani ya kwamba zile pesa ni zake yeye, umeshaona? Na anaona kama yeye ndo anaweza akafanya nini, akazijere, yani akazimudu. Umeshaona? Huku anasahau kama wale watoto aliowapata yuko pamoja na baba na mzee. Sasa tukirudi nyuma kwa sheria ya Canada, Canada inasema kwamba kila kitu chote ambacho kitakuja ajili ya familia, juu watoto wako katika familia, kila kitu chote cha familia kinapashwa kuwa jere na baba na mama. Sasa hapo ndo unakuta sasa mama, kwa sababu alishaambiwa kule shuleni kwamba yeye ndo kila kitu mnyumba, watoto ni wake, yani yeye ndo anapaswa kutizama watoto.
Yeye ni kila kitu yani.
Sasa anaona kama zile pesa zinakuja ajili ya watoto ni za kwake yeye, kwa hiyo baba anamweka wapi? Kando. Sasa lakini kuna sheria wanasahau. Ipo sheria kwenye constitution ya Canada inasema, kwenye katiba ya Canada inasema kwamba kila kitu chote kinachokuja kwa ajili ya familia kinapashwa kuwa jere au ni wazazi wote wawili wanapashwa kukimudu. Ushaona? Hapo ndio kwenye akina mama wanasahawia, alafu pia wanasahau kama hata baba kule huku Afrika baba alifanya nini? Alichoka sana kwa kuweza kufanya nini? Kulishiza familia. Unasikia?
Kweli.
Lakini mama anasahau hivyo, na ndio unakuta manyumba mengi, maujumba mengi anafanyaje?
Yana divorce.
Yani kunatokea mambo ya divorce, wanatalikiana, umeshaona?
Yanatalakiana.
Na hicho sasa ndio kinataka kinamfanya tena baba anawaza sasa kufanyaje, kuoa mwanamke mwingine ambaye kivyake anaona kama huyu mwanamke nikimleta atakuja bado yuko na mila za Kiafrika. Lakini kuna wakati tena na yule yule mwenyewe utaleta, akifika tena kule na yeye wanamharibu kichwani. Umeshaona? Sasa kuhusu ile topic ambayo nasema kwa nini unakuta wanaume wanakuja kwa Afrika, ni kwa sababu wanakuwa walikutana na hayo matatizo. Umeshanisikia? Wanakuja kuoa mwanamke mwingine ili waone kama Wataishi katika usalama. Kwa sababu
Yaani hapo nikijaribu kutizama, si pesa mnakosa, si uwezo mnaokosa. Kuna wale wanasema ni tabia mbovu za wale wanawake, kuna wanasema majukumu, mnakimbia majukumu kwa sababu mwanamke akishakuwa kule majukumu yanakuwa mengi. Kuna wale ambao wanasema tena ni kutokana na uaminifu, wanakuwa sio waaminifu kivile, na kuna wengine wanasema hawana mapenzi.
hapana,
Kumbe hizi zote ni habari za porojo porojo.
ni habari za porojo porojo, kwa sababu
Yaani wengi wenu mnaoa kwa sababu mnataka yule mwanamke ambaye ana mila za Kiafrika kwenda chini ya mume wake au?
hapana, sio kwa vile, sio kivile jinsi unavyofikiria.
Mhm. Mm.
Unajua masuala ya ndoa na kudumu kunako ndoa yote ni makadala ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Kweli.
Mwenyezi Mungu ndio anakuwa amepanga.
Mm.
Kuna hata watu wanaachana japokuwa walishakuwa na wajukuu, unasikia?
Kweli. Mm.
Na vile kukaa wala kudumu katika ndoa hadi mzikane, hiyo yote ni mipango ya Mungu, sawa.
Mm.
Unajua kitu ambacho kinaharibu sana ndoa kule, kwanza piko tamaa,
Mhm.
unasikia?
Mm.
Unakuta wengi wao ni tamaa, kwa sababu wanapata pesa au wanaziona pesa zenyewe walikuwaga hawajawahi kupata wala kuona katika maisha yao.
Mm.
Hiyo ni pointi ya kwanza.
Mhm.
Pointi ya pili, wengi wao ndoa zinavunjika kulingana na nini? Walishagatupa tamaduni zao. Umeshaona katika vichwa vyao, katika yani kisaikolojia wanasema hapa ndio nilishafika.
Mm. Mm.
Umeshanisikia? Kurudi nyuma siwezi kurudi nyuma, hapa huwezi kunihukumu.
Mm.
Umeshanisikia? Na kisha kuwa na ile mila ya kusema wewe mume wangu hapa huwezi kunihukumu, anasahau kama katika vitabu vyote viwe vya Kikristo wala vya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema kama mwanaume, unasikia, mume njoo nguzo ya nyumba.
Mm.
Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema alijalu kawamuna ala nisai.
Mm. Shekhe.
Umeshanisikia? Sasa ikiwa mwanamke anasahau kama ana mume wake ndani njo mwalimu wake, njo mlinzi wake, njo mshauri wake mkuu, ikiwa kwamba atasahau hicho kitu, umeshanisikia?
Mm. Mm.
Yani kusahau dini yako jinsi inavyokwambia, kusahau mila zako jinsi mila yako jinsi inasema. Umeshaona?
Mm.
Hata Warundi wanasema umugabo niwe nkingi y'urugo, sawa?
Mm. Mm.
Na Mwenyezi Mungu anasema mwanaume ndo nini? Ndo mlinzi wa nyumba, ndo mlinzi wa familia. Umeshanisikia?
Mm.
Sasa ikiwa unasahau hivyo vyote, unataka kujihukumu mwenyewe, umeshaona tayari nyumba inafanya nini?
Yeah, na wazungu kule wanasapoti.
Sasa wazungu wao, tusisahau kwamba hizo sheria, hizo haki zilipewa wanawake baada ya wanawake kufanya nini? Maandamano. Na hayo maandamano yalianzia Quebec mwaka gani?
Mm.
Mu 1774
Mm.
ndio hayo maandamano yalianza. Umeshanisikia, ya kuwapatia wanawake hizo haki. Umeshaona?
Kweli.
Lakini sasa waliwapa haki nyingi, par conséquent wakakuta nini? Wakakuta sasa matatizo yenye yalitokea ni familia nyingi kuachana.
Mm.
Juu ukitizama yani kifinance, kipesa, hauko pamoja na mume wako kipesa, au wewe mume hauko pamoja na mke wako kipesa. Umeshanisikia?
Mm.
Mtakuwa mko mnajenga nyumba gani?
Kubomoa hapo.
Kubomoa.
Yeah.
Sasa wanaume wengi wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuoa Afrika kwa matumaini ya kwamba watapata mwanamke ambaye bado angali anaheshimu nini? Angali anaheshimu dini, angali anaheshimu mila.
Hivyo tu basi. Kweli kabisa.
Kwa sababu mila, dini vikishapotea mnyumba basi.
Asante sana Abdoul Mugalu.
Naam, asante na mimi nashukuru sana.
Yes, huyo alikuwa ni Abdoul Mugalu ambaye ni mchambuzi wa siku ya leo. Mimi naitwa Idrisa Ture Mazimtuma. Ilikuwa ni Talk Time ambapo mada ilikuwa ni kwa nini wanaume wengi ambao wanaishi nje ya bara letu la Afrika huja kuoa Afrika, na majibu nadhani mliyapata vizuri. Na ili uwe wa kwanza kupata video hii, tafadhali subscribe channel hii ya YouTube Isanamu Media, weka comment, share kwa wengine. Kwa siku ya leo tuseme bye bye.
Bye bye.
Asante.